Maboi ulikuwa unaongea eh?
Hapo, endelea sasa, endeleza gurudumu hilo.
Ah, okay. Kwa hiyo wamefunga kule, basi kama wamefunga kule, shukran sana. Lakini mambo ndo hayo, mambo ni moto, hatari sana. Msikia Presida akiwasha moto Discord huko, lakini na huku TikTok nimeona Nuru Vazin, moto ni mkubwa, moto sasa wa maandamano umepamba kasi. Sasa sijui ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania na nyinyi hapa tuna hii kuelekea maandamano, lakini kuna kitu nimekigundua ndani ya siku mbili tatu hizi, Watanganyika wamebadilisha mawazo, wanataka maandamano, lakini wanaongea kitu kinaitwa silaha. No, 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 umenielewa na umenielewa vizuri. Hiyo sio, hapana. Mimi sinasikiliza mawazo ya watu. Watanganyika wamefika sasa hivi wote kwa ujumla, kwa maelfu na maelfu wanaongelea silaha. Mwanzo hivi vitu vilikuwa vinaongelewa na watu wachache tu, mpaka tunawashusha. Wewe usilete hizo hoja, toka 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 toka, usitake kuja kutuletea shida hapa kaka. Maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya Watanganyika nao wanaongea kuhusu wapate silaha, waingie mtaani wakalipize kisasi. Ninyi mashetani mmewafanya nini Watanganyika? Imewachukua miaka na miaka kufikia kwenye uamuzi wa kusema kwamba wakaanza kuongelea silaha. Tunaijua historia ya Watanganyika. Nimewasikiliza jana, nimewasikiliza juzi, nimewasikiliza kwenye mitandao, watu wanaomba, wanasema tunaomba hata masniper tutalipia. Mama mmoja anasema yeye atatoa ng'ombe mbili, sniper patikane. Haya hayakuwa mawazo ya Watanganyika kuba babake zenu, kuba babake zenu nyinyi washenzi. Mmewafanya nini? Swali ni je, mmewafanya nini kufikia uamuzi wa kwamba there is no turning back, kama kufa acha nife leo. Na ukiwasikiliza hata katika conversations za Watanganyika wengi, neno kinachoitwa silaha hakikuwa kitu chao. Neno cha Watanganyika wanachokiongea wao ni maandamano ya amani, tuingie barabarani tukawaonyeshe huko huko, tujaze barabara. They don't talk about that anymore. Nao wanasema tutabeba hivyo vitu kwa sababu tumegundua kila wakati tunapokuja mikono mitupu, nyinyi mnatuua. Wewe bibi wa Kizimkazi, what have you done you motherfucker? What have you done? What have you done kwa hawa watu mzee? Ukisikia watu wanaongea idadi ya namba ni kubwa kiasi hiki, unajua kwamba mind imeshift, yani ile mindset yao imeshift quickly just like that, boom, wameshift kwenye ubongo wao. Wow, wanawaza kingine bro. Oh, wanawaza kutoa roho. Oh, wanawaza kutoa roho za watu. Ndicho naona kwamba ndo huo msaada uliobaki pekee, kwa sababu wanasema kwa maneno yao wenyewe, kwa idea zao, wanasema they have tried everything ambavyo nyinyi mliuliza, ambayo you guys ask for. Mlisema maandamano ya amani, wakajaribu, mkawapiga, mkawaua. Wakajaribu maridhiano, mkawapiga, mkawatukana. Wakajaribu njia za amani kwa maaskofu, mkawateka maaskofu, Father Kitima mkampiga nyundo. Wakajaribu everything, everything. Nyinyi mmekuwa mna fuck up every single day, mna fuck up. You guys mmekuwa mki fuck up and fuck up and fuck up and fuck up and fuck up. So now wamefika katika level wao wamechoka, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi nimewaza mara mbili hayo mawazo, nikasema really, are they serious? Mtu asubuhi anakupigia simu, kaka Ruge, mimi sikujui nijui, lakini mimi ni Mtanganyika, nakaa huku sitapataja, lakini mtu anasema nakaa huko Mbeya ndani ndani huko, nimekusikia sikia una mijadala na nini kwenye YouTube wapi, tunaomba silaha, sijui jinsi ya kuishika, lakini ni vyovyote, hata nikiishika nikaigeuzia kwangu nitaishika hivyo hivyo. What have you done you guys? What have you done? You think this is funny, don't you? Huh? Kwa nini mmewafikisha Watanganyika sasa wanaona hawaoni mwanga mbele? Sasa nao wanawaza hiyo, ndicho wanachokiwaza nao.
And sijui ni nani atawatoa kwenye mawazo hayo, kwa sababu hata ukiwaambia maandamano wameingiwa hata na wasiwasi. Maandamano ya amani jamani, maandamano haya, wameingiwa na ubaridi. They don't believe on that anymore. Haya ndio kwa tunayasema, when you don't want to change, usipokubali kubadilika, mabadiliko huwa yanakubadilisha yenyewe. Ndivyo anavyosema, if you won't change, the changes will change you. God damn it. Sasa hizi ndo stori zinajadiliwa sasa hivi. Hizi ndo fikra za watu wengi. Hebu fikiria hizi zikatapakaa Tanzania nzima milioni 70, kwa sababu mtu mmoja na ana mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, ndicho wanachokiwaza. Wanawaza kupata silaha tu, kwamba wameonea, wamejionea kwa macho yao mlichowafanya, alafu tume inakuja kuongea vitu vingine. Hapo kuna kazi ya kufanya wazee. Watu wakishafika level hiyo, huwezi kuwatoa kwenye hao watu level hiyo, huwezi kuwatoa tu kwa propaganda za connection, huwezi kuwatoa kwa propaganda za vitu vya ajabu, huwezi kuwatoa kwenye hiyo. Kuna kaka anasema yeye binafsi amesikia leo. No, since hizi siku 3 Watanganyika wamefika mwisho. Mimi nilisikia juzi nikapotezea, nikasikia jana nikapotezea, nimesikia tena na leo, na ni mwendelezo time and time and time again, sio kwa bahati mbaya na sio kwa mtu mmoja, sio kwa watu wawili, sio kwa watu watatu, sio kwa watu wanne, wengine mpaka anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, but kwa hatua tulipofikia sasa hivi we need something. What, come on man, really? Yani tuombe tunapoelekea kwenye siku hizi 3, 2, 4, 5, 6 kuelekea mbele, from now going forward, Mungu tusaidie, kwa sababu we can see yaliyotokea kule Rwanda iko kwenye picha, it's in a big picture, it's in your face, it's in front of you right there, you can see it. Ignore, wewe unaweza kuignore kutoona, it's right there. Yani I'm telling you guys, I'm telling you, this is serious, this is serious. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakataa haya mambo, tunaambia bwana silaha bwana, dunia haitakuwa upande, wanakwambia dunia hata tumeuawa, hatujui kama dunia iko upande wetu mpaka sasa hivi. And you think it's funny? Mabadiliko haya tumefikia hapa na kwenye hii serikali, nyinyi ambao mmejiita serikali, kwenye hili hamna mtu wa kumlaumu. Mtamtafuta mchawi kwenye hili, hamtampata mchawi. Viongozi hawa wakubwa wamekuwa wakiwaambia time and time again, you guys please, hivi vitu mvibadilishe. Ah, Watanganyika ni wapumbavu bado, bado wamelala, waache kidogo. Guys, change this thing. Ah, bado ni kidogo, bado ni wapumbavu hawa. Hey, hii kitu nyie mnaona hii mijadala inapofanyika hivi, ni daktari wa kuwaponyesha hawaoni watu pa kuponea, vilio ni hivi. Sasa kwenye hilo si mimi maneno yangu ni maneno ya watu wanawaza hivyo, ni vijana wadogo tu wanawaza hivyo, yani wanawaza hivyo. Mimi ni I was yani I was very shocked nilipoona mtu anatumia message, kaka, tupatie sniper, mimi nitalipa. Nikasema come on, wewe ni CCM umekuja unataka kuniuzisha mkenge nini? Akasema mimi sio CCM. Wewe unajiita mpambanaji, unakuwaje mwoga? Mimi ndo nimeomba. Nikamwambia kama umekuja umetumwa ili uniingize hiyo kisingi. Akasema mimi sio. Wanawaza Watanganyika wanawaza vitu vigumu tu, yaani sasa hivi vitu vigumu vitupu vitupu, mawazo yao, fikra zao, hakuna anayewaza tena maswala sijui ya kuongea kidiplomasia, sijui tukae chini kwenye meza tuyamalize vizuri. Nobody, they passed that one already, they passed that. Nobody.
Utampata hata mmoja, kwa sababu mmeendelea kuwa mnawachezea, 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 mmewasukuma mpaka wamefika mwisho. Tutakuja kushuhudia vitu hapa, hata Rwanda itaingia mara 50. And you guys mpo madarakani kwa sababu mmezungukwa na wanajeshi, mnaona ni michezo. Sasa watu wakishafika katika level hii, kuwabadilisha tena mindset, kuwarudisha kwamba waamini kwenye diplomasia, waamini kwenye nani, itakuchukua miaka mingine zaidi ya 50. Wataona, oh, kumbe mtoto wa bunduki ndio unaleta maridhiano. Baada ya kumpiga fulani bunduki, ndio tukakaa mezani, kumbe ndio hii, kumbe ndio staili yenyewe, kumbe ndio njia hii. What are you going to do to solve this problem? Sisi sote ni Watanganyika kaka, tumezaliwa kwenye nchi yetu, tunapenda Watanganyika wenzetu. Unafikiri tunafurahia tunayoyaona haya? Tunapokuwa tunaongea ya mambo, wazee mnachukulia kama vile tunapiga makelele. Mnaona haya kama ni makelele. Makelele haya ndio yakamuondoa Mbowe, makelele haya ndio yameondoa watu wengi, makelele haya ndio yamemuondoa Samia Suluhu Hassan. Siku tatu hayupo, hayupo Ikulu, amekimbia baada ya kuona wananchi wameingia barabarani. Tulianza hivi, Samia amekuja kurudi siku ya nne baada ya kuona wananchi wanaanza kupigwa marisasi, wote walishakimbia, washakimbia Ikulu. Kumbe mliona eh? Hata za Mlilo alikuwa jeshini, wao wengine wamekimbilia jeshini, wamejificha, wameomba hifadhi. Siku ya pili ya tatu, wote ampo Dar es Salaam mmekimbia. Oh, so mnafanyaga haya mambo kumbe bado mnapenda kuishi, mnapenda kumbe mnaogopa kifo. Wewe umekuwa watu, simama sasa, stay there, ukutane na watu wenye hasira. Mbona mlikimbia nyote? Mmekuja kurudi na vi private jet hapa baada ya hiyo agizo la kuua watu. Kwa hiyo hiyo inakwambia, that one tells you kwamba oh, kumbe kila mtu anaogopa kifo kaka. Kumbe anytime ukiwa pushed unaondoka, it's a matter of time. Sasa kitu kingine cha kuchekesha sasa, na hivi ni vya kuchekesha. Yesterday mlisikia kuhusiana na nani Nyalandu. Ni kidogo niwalegeze shingo kidogo, mishipa ya shingo ilegee. So yesterday mlimsikia Nyalandu. Ngoja niwachekesheni tucheke kidogo, maana ngumu ngumu ngumu, niwalegeze kwanza mishipa ya shingo kwanza. So Nyalandu akaulizwa maswali. Bwana Nyalandu, what's your name by the way? My name is Razalo Nyalandu, fucking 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 fuck wherever. So Nyalandu, ni nani aliyetoa oda ya kuua watu? Majibu ya Nyalandu sasa. Well, waandamanaji walikuja na mbio, walikuwa wanatoka mbio wakiwa wamebebelea mawe. Sasa wakaanza kuchoma sheli za mafuta, wakatoka huko kwa sababu walikuwa well trained, walitrainiwa vizuri, wakatoka nduki wakaingia pale, wakataka kutusukuma si, wakataka kutoa serikali madarakani. Kwa hiyo Nyalandu, nani aliyetoa oda ya shoot and kill? Well, waandamanaji majibu ya Nyalandu tena, waandamanaji walikuwa wamebebelea mabomu, walienda kwenye vituo vya sheli wakaanza kuchoma, wakaondoka wakaenda, lakini walikuwa na mbio kweli kweli. Sasa tulibidi tu Nyalandu, nani aliyetoa oda ya tu shoot and kill? Pua ikawa kubwa, pua ikaendelea kunenepa, pua ikawa kubwa, akaangalia macho akamtoka mafua, akaalisha mavi yakajaa kwenye suruali, huyo nduki. Haya, mwingine akaja tukamwona jana yesterday, anaitwa Profesa Kabudi. Oh boy, profesa la profesa wanaita la profesa wenyewe wa Kongo, la profesa. Profesa ana vyeo vingi kweli kweli, profesa aliyefundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani, profesa ambaye shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka uprofesa, amesimamia mambo mengi, amekuwa kwenye serikali, amekuwa katika ile ya katiba na nini, kila kitu anayajua mambo mengi ya serikalini, amefundisha watu wengi ambao wana ma PhD mpaka sasa hivi. So Profesa Kabudi, how are you man? I'm good. So Professor Kabudi, all right, tunaye hapa. So Professor Kabudi, ni nani aliyetoa oda ya shoot and kill?
Well, waandamanaji na yeye akachukua karatasi sasa. Well, waandamanaji walikuwa na spidi kama tume ilivyosema, waandamanaji walikuwa na spidi ya kuelekea kule, wakaanza kuchukua vituo vya mafuta wanachoma, lakini mmeona nyie wenyewe tume hii ya nani ilivyofanya ime. No, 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 no. Profesa Kabudi, Profesa Kabudi, excuse me, ni nani aliyetoa oda ya shoot and kill? Very simple. Well, majibu ya Kabudi tena. Well, waandamanaji, anarudi pale tena, waandamanaji walikuwa na hasira, waandamanaji walikwenda. God damn it, motherfucker. Kwa nini nayaongea haya? Ninayaongea haya makusudi kuambieni ndugu zangu, you wanna defend Samia Suluhu Hassan, si ndio? Unataka kumdefend Samia Suluhu Hassan. Do you really, really think unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo kwa kumdefend kwa style ya namna hiyo? Kwa sababu hii inakupa picha mbili, na ndio maana kwa tunaambiaga watu ambao wako Tanzania na wengine na wako serikalini, mnapodili na watu kama sisi, mnapodili na watu ambao sasa hivi wako civilized, mnadili na watu ambao wana uelewa mkubwa. Sasa kama Kabudi na uprofesa lonao, na ndio maana ndugu zangu hapa Sauti ya Tanzania, ukisikia mtu ana uprofesa Tanzania, mtemee mate, it's a nonsense. Ni vyeti tu ameweka matakoni, hana kitu, aitumie elimu yake kama inavyotakiwa kuitumia. It's very simple, huh? Unaweza ukatumia elimu yako kusimama kuongea ukweli, lakini kwa sababu kwa nchi ya Tanzania ukitumia katika kusema ukweli umekwenda na maji. Sasa inabidi wageuke wawe machawa. Kwa hiyo ule uprofesa, ukisikia mtu anaitwa profesa Tanzania ni rubbish. It's a rubbish. It's a total rubbish. And somebody cannot stand on his own kuongea ukweli. Somebody ambaye hawezi hata kuonyesha maelezo hata kidogo, hata kwenye vyombo anahojiwa, anaongea, ana swali moja inabidi aliyotoe maelezo, wakati ilikuwa ni wao pale. Mimi mtu mmoja tu anasema ni Samia Suluhu Hassan ndiye alitoa oda kama amiri jeshi mkuu. Kwa nini ni ngumu kusema hivyo? Ndio maana tumeenda kwenda kudukua kuanzia judge aliyekuwa anaongea kuhusiana na ripoti, kuangalia kama ana uwezo wa kuongea uongo kwenye podium hapa mbele ya za watu. That means huyu ameshafunga, alishafanya ujaji huko mbele. That means this one tells you kwamba huyu ameshafunga watu wengi bila hatia, kwa sababu unachokifanya si kwa bahati mbaya, unakuwa umekidhamiria, kina reveal vile ulivyo na vitu ambavyo umeperform. Una level ya education someone, una uprofesa na nini, that means hata uprofesa ukusaidii na mimi ni uongo, vyetu ulivyo navyo ni uongo. Kama unashindwa swali dogo tu, ndio maana wazungu wanaulizaga maswali madogo tu. Kama unashindwa kujibu swali dogo, that means everything ulivyo navyo ni fake. Unadanganya watu, ni profesa, kumbe ni mpumbavu tu, umekaa pale unapiga mark time huko matakoni mwa watu, kusafisha matako ya watu, huwezi kuongea ukweli. So jaji, kuanzia jaji kuja Bwana Nyalandu kuja profesa, well, even professor hata kulitaja ni aibu kubwa. Kuanzia judge, ina maana judge huyu aliyotoa amefunga watu wengi bila hatia, na wa hawa wote ambao wanaongea uongo waendelee kutembelea kwenye matako ya Samia. The moment Samia ki step down, you all of you, you got them, you motherfuckers ambao mmekuwa mmeleta sura zenu mbele one by one, lazima irudiwe kuangaliwa level yako na umeipatapataje, lakini hata ulivyoipata umeitumiaje? How did you get this one and unaongea uongo mbele ya kadamnasi, kwa sababu kuna hapa na ndo tatizo na ndo hiki tunataka kukibadilisha kwenye nchi yetu ya Tanzania hiki, hili tuwe na watu wa ukweli walionyooka, na ndio maana inakuwa ni ngumu, na ndio maana unaona inachukua muda, kwa sababu kuwapata watu walionyooka ni wachache. Mtu kusimama na kufanya kile anacho ambacho amekisomea ukweli ni ngumu. Sisi tunasema very simple, mtaendelea kutuchukia sisi, lakini sisi tunakaa hapa tunawasikilizeni nyinyi, vitu mnavyovitoa mdomoni, mnavyotapika hayo maugoro yenu, tunajiuliza maswali really, kweli hizi ni aibu, tunatiana aibu kwa kujua ama kuto kujua, kwa sababu no matter what still bado utakuwa Mtanganyika mwenzangu, no matter what Samia ni Mzanzibar, akimaliza kazi yake ataenda kupumzika Zanzibar. Nyinyi vilaza wa Kitanganyika ambao ni mapuppet, you motherfucker puppet, big puppet, ambao mnatumiwa upuppet kuliko kusimama ukweli na kujua kwamba kweli ndugu zenu wameuawa, mmebaki tu kuwa puppet everywhere. Jitu lizima baba linakuwa puppet, limeshazeeka, lina miaka 70 na kitu, limeshazeeka, lakini linakuwa puppet. This motherfucker ni yes man, wao ni yes tu yani, kwa sababu wamepewa vipesa kidogo vya ugali na mboga, wanaendesha magari mazuri. Hivi vitu vyote wameviiba, wanajua wakisimama kwenye ukweli ni rahisi, ni rahisi kunyang'anywa hivyo vitu. Amua kuchagua maisha ya kusimamia kwenye vitu, mali watu, kwenye mali vitu, kuliko kusimamia kwenye ukweli. Na ndio maana Watanganyika wanaongelea silaha sasa hivi, kwa sababu wanahisi kama wamesalitiwa, wanahisi kama wameachwa wanyonge, wanahisi kama wameachwa mayatima. Go and look the videos, those video ambazo nyinyi mmeua watu, go look at it, uone watu walivyouawa kikatili, alafu hakuna hata Mtanganyika mmoja ambaye anaweza kusimama kwao akawanyoshea mkono akawapa neno la matumaini la faraja, angalau waione kwamba kesho ndugu zao watapata haki zao. Ndicho wanachokitaka tu, wanataka kuona kwamba wanaona faraja kwamba aliyefanya amewajibishwa. So some of these Tanganyikans, nyinyi mapuppet, mmekalia vitu ambavyo hamkuchaguliwa, mmekaliwa vitu vya kupewa. Mnapotusikia sisi tunaongea hivi, mnatuona ni maadui. Tunawasaidia kuwapumzisha, kuondoa hiyo mitumbo yenu na vichwa hivyo. Mnatutia aibu, mnatuvua nguo. Sio kutuvua nguo ndani ya East Africa, mnatuvua nguo hata nje ya nchi. Cha kuchekesha sasa, hiyo ndio cha kuchekesha zaidi. Hawa jamaa wanaenda kufanya interview na ilikuwa iko planned, well organized, kwamba baada ya Chande tutaanza kuongea na vyombo vya nje sasa, kuwaelezea tuone kama tunaweza tukapata kamwanga kidogo. And they forgot, wakasahau kwamba hawa wanaokuja kufanya nao interview kabla ya yani baada ya mauaji ndio waliotoa wali release videos satellite the way mauaji yalivyofanyika. So these people wana information everything the way serikali ya Tanzania ilivyo perform massacre, killing innocent civilians. Sasa unapokuja umeshasahau, na ndio maana muuaji huwa anasahau haraka. Unakuja kufanya nao interview baada ya few months, unakuja kufanya nao interview and you talking shit motherfucker, you really talking shit. Yani wanakuangalia mpaka wanacheka, na ndio maana hawa jamaa hawaku even bother themselves kwamba kwa kuuliza maswali mengine, walikuwa wamejikita tu pale tu kwamba tupe tu jina, tupeni jina aliyetoa hiyo oda ya kuua watu 500. By the way, mmeua zaidi ya watu 20,000, zaidi ya 60,000 labda niseme, lakini hata wa 500, oh exact, okay, that number, all right, we're gonna go with that number. Yani neno dogo kama hilo mtu anabidi ajijambie, ajialishie, ajinyee, amtafute nani. It shows kwamba kweli Samia Suluhu Hassan aliperform massacre, aliua watu, anajaribu kutafuta sehemu ya kuchomekea interviews. Hizo interviews imekuwa za moto, hawawezi kutoboa. And then so rest in peace Samia Suluhu Hassan, ndio tunaweza tukasema. And rest in peace wazee wa kukopakopa mikopo, rest in peace. Siwezi kusema Tanganyika, Tanganyika bado ipo, lakini rest in peace hawa wahuni, watekaji, wabakaji, kwa sababu kivyovyote hii kitu haitawaacha salama. Ukisikia watu huku hawa watu wanakuhoji hivyo, wanakuambia tutupe jina tu aliyeamuru kupiga watu wapigwe risasi. Yani yeye anataka tu wewe ucommit hiyo, sema yes. Sasa una jibu la kujibu, alafu nataka misaada. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, nimekiwasha hapa ili mjue kwamba tuko sehemu sahihi, lakini Watanganyika na Watanganyika wanaomba silaha. Si maneno yangu, ni ya kwao, ni maoni yao. Wanaomba silaha kwamba wamechoka, wamechoka maridhiano, wamechoka kuingia maandamano, wanauawa, Wamechoka kila kitu, wamejaribu vyote hivyo. Serikali ya Tanzania imewajibu kwa kuwaua, kwa kuwafira. Kila kitu ambacho wamejaribu kukifanya katika ile the right way, serikali ya Tanzania imekijibu tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kuna video hapa nitaicheza baadaye. Mama amezunguka vituo vya polisi vyote, anamtafuta mwanaye, mpaka leo hajampata. Sio kwamba aliuawa kwenye maandamano, kwenye vituo vya polisi anaulizia before maandamano. Hawa wazee walimchukua kwenda kufanya nao mahojiano kituo cha polisi Mbeya, kutoka Mbeya Salama. Wazazi wanafikiri yupo kwenye mikono, anatembea nauli kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, kutoka anaambiwa labda kajaribu kituo Morogoro. Mama nauli zimeshamwishia, ameshauza mbuzi, kauza ng'ombe, kauza kuku, kauza kila kitu ili ampate mwanaye. Serikali ya Samia Suluhu Hassan na haya mapapeti ya Kitanganyika, mna mambo mengi ya kujibu, mna mambo mengi ya kujibu. I don't know how mtayajibu vipi, lakini mimi ninachokijua, ukicommit kuua watu, huwa tunaambiwaga kwenye mafunzo na everywhere tunaambiwaga kana watu wengine, unaambiwa everywhere, na ndio hicho kinachotesa dunia. Tuwe sehemu salama, nilindeni jamani, chukua Ngorongoro pale, fanya mnavyofanya, mnilinde. Watachukua Ngorongoro, lakini still bado when the day ikifika utanyolewa tu. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan na kejeli na matusi ambayo umewatukana Watanzania, umewatukana Watanganyika na vyote ambavyo umevifanya kwenye nchi kwa muda mchache, kaburi lako litakuwa la kuigwa kweli, kaburi lako litakuwa limepambwa na maua haswa sana. Nina uhakika Watanganyika watakojolea kaburi lako leo kesho. And you guys mnafanya hivi vitu mkiwa na umri mmezeeka. You doing this massacre ukiwa na miaka 67, 78, ukiwa 70 na ukiwa unajua muda wako wa kufa mnayoyoma. Ene unawachia makovu watu wa namna hii, utakumbukwa sana, utakumbukwa. E bwana, shukran sana ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania. Nilikuwa nataka kusema hilo, lakini nasema mipango ya maandamano ipo, lakini mipango ya Watanzania wengine ambao wanatafuta silaha, si maneno yangu, wanasema wenyewe wanatafuta silaha, wako wanaongea, kawasikilizeni, mtaona. Usisikilize kwa kutumia matako, kwa sababu mlioko madarakani na nyinyi matisi ambao mmekaa hapa usalama wa taifa, mna the problem ambayo tunayo ndo hiyo, mnatumia hisia kusikiliza. Sikiliza ukiwa na akili yako timamu ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, usiweke uchawa wa Samia. Wasikilize wanatokea wapi, where are they coming from, hawa Watanzania. Ukishaelewa hiyo utapata shida, and then nobody can fix this. I don't think so kwamba kuna mtu atatoka dunia yoyote yule atakuja kufix hii hapa. Hii itajifix yenyewe, hii itajifix yenyewe, hii itajifix yenyewe. Sio Tundu Lissu, sio katiba mpya, sio Nchimbi, wala sio Samia Suluhu Hassan. Watu wanawaza kulipa visasi, period. Bwana, nimemaliza ndugu zangu. Haya, tuendelee. Jay, karibu bwana. Mawazo magumu sana hayo, tuendelee.
Jenzio nakusikiliza huku TikTok brother Ruge.
Shukrani sana wote. Ya, ndo huo ndo ukweli kaka, lazima ukweli tuseme. Ukisikia watu wanaongelea kuhusu bunduki juu ya bunduki, mitutu ya bunduki, bunduki ndicho wanachokiongelea. Zamani watu walikuwa wanashindwa hata kuongea hiyo bunduki, nikwambia nitafungwa. Lakini ukisikia vijana wadogo wanaongea kuhusu bunduki hii, this one is very, yani hii is so painful, it's so painful. Lakini hakuna mtu wa kumlaumu, huwezi kumlaumu shetani hapa. Nyinyi wenyewe ndio mmefika hapo bana. Shukran.
Dr. Slaa ameshaongea, labda tusikize hata busara za Dokta. Dr. Slaa,
Ruge, hebu kwanza tupeleke Mikocheni bwana, tunasikia Mikocheni huko wanakosema wao ndio wako peponi, kumetokea mlipuko, tunaona tu video.
Watu vijana wameibusu hiyo tena, na mimi nina wasiwasi kwamba hizi busu zinazopigwa, lakini vile vile kulitokea tukio la ajabu sana pale Kimara Korogwe, gari ya aina ya Fuso Kenta ilikosea njia tu ikaa nani. Sasa watu wakawa wanapiga kelele, defender kama 10 zimekuja zikifikiri ni maandamano yameanza, Mvrrrr, mpaka Korogwe. Watu wanawaambia ni haya sio maandamano, si hatujaanza babu. Wazee wamekuja na mitumbo yote ya wazee. Kuna maandamano, walikuwa wakafikiri kwamba ni maandamano. Haya kuwepo maandamano, watu walikuwa wanajaribu kutesti mitambo kwamba ngoma hii tunaianza vipi. Nawapenda sana Watanganyika, leo mmetesti mitambo pale Korogwe vizuri tu. Wallahi nawapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, maandamano yatatokea tena mengine zaidi ya yale yaliyotokea mwaka 29. Mngewaona walivyokuja hao jamaa na magari, yani na full full na defender zimeongozana na ving'ora ndende. Ohe, wakifika pale wakaona ni Kenta tu ilikuwa imelala, watu wanapiga tu, wengine wanashangilia, tukutaki Samia, hatumtaki Samia. Watanganyika wamechoka, wao wanafikiri hey, kuna maandamano, kumbe watu wanatesti mitambo mzee. Bwana, shukrani sana I say. Ah, mimi naambia ukweli ndugu zangu wa Sauti wa Tanzania, hii ngoma tayari hii imeisha hiyo. Haya.
Ndio anasema ngoja malizia na kubababeki, wanasubiria kubababeki huko.
Eh. Ah, hiyo hii inakujaga hiyo inakujaga automatically. Hiyo haijagi tu, hii inakujaga automatically. Mimi kikubwa ambacho nataka kuambia vijana wa Gen Z, Sabasaba ndio hiyo hiyo Sabasaba, lakini je, na wengine wana mipango yao, wanawaza vingine, lakini tunasema serikali hii itatoka madarakani. Misaada haipo, hakuna chochote kinachofanya kazi. Propaganda zilizokuwa zimesukwa kufanywa zimeshindikana. Leo ilikuwa inabidi Watanzania wapelekewe moto na mataarifa mengi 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 yamebuma. Watanzania bado, Watanganyika bado wana mahasira, watu hawajaenda kufollow hivyo vitu vyao vimefanyika, hakuna aliyekwenda. Hii tuko sehemu nzuri wazee, tuko sehemu nzuri zaidi, na tunamwambia Samia Suluhu Hassan, you better go, you better leave now, leave now, tukushughulikie mapema. Yaani toka madarakani tukushughulikie mapema, sije kuja kuondoka kwa aibu, tutakushughulikia hata na aibu vile vile itakupata. Watanzania kukataa kabisa, wamekataa kabisa kabisa kuongozwa na wewe, yaani kata kata, wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamekataa kata kata kuongozwa na Samia Suluhu Hassan. So it's better ukaamua kufanya hizo decision ili hii haina kipingamizi, tutapiga mikojo ya kutosha kama Firauni fulani hivi. Wewe ni zaidi ya Firauni. Yaani mzee unaua watu alafu unaleta kejeli, unatengeneza tume utwala mzee. Huu mkatiba wa Kitanganyika wazee ambao tumeupata ndio umetuletea hii haya mabogasi haya. Yaani mtu ameua watu alafu anachekelea na anakenua meno. Mimi ndio nawaambia, alafu mchezo huu wazee wazenji msiingie kwenye mchezo huu. Yaani mtuache kabisa kwenye hii ngoma ni ya kwetu. Nyie si mmeamua kukaa kimya wazee? Ah, nyie si mmepiga kimya wazenji? Nyie mmeona haya yawahusu? Acha tuendelee nayo, sisi tutamsukuma huyu muuni bibi yenu huyu mlie huyu ambaye ndiye anawafadhili huko, ambao mmeona mpige kimya kimya, tutamsukuma huyu na nyinyi mkiwemo, kuba babake zenu, kuba babake, nasema kuba babake huyu mtu wenu huyu chawa huyu, ili lipapeti ili pandikizi ili ambalo mmetuletea huku Tanzania bara, Tutalisukuma na nyinyi nyote ambao kwa mgongo huko nyuma, tutaweka mtu mmoja kabambe serikalini ambaye atakuja, ambaye atakuwa rais, ambaye atakuwa ni mzalendo, atawashughulikieni mpaka mavi atawatoka huko nyinyi Wazanzibari. Si mmejifanya nyinyi oh, Zanzibar.